Mtazamaji, tukiwa katika maeneo yetu haya ya usafi ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limeungana na vikosi vingine kwa kushirikiana na manispaa ama baraza la mji la Zanzibar, ambapo limeweza kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar. Tumeweza kuona Zanzibar yetu ikifanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa agizo kwamba Zanzibar yetu ni lazima iwe safi na ni jukumu letu kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na vikosi vingine vilivyochukua jitihada ya maksudi katika kuimarisha usafi wa maeneo mbalimbali. Hapa ninaye mkuu wa operation katika maeneo ya Amani ambaye ataenda kutueleza kwa kina juu ya masuala mazima ya usafi katika maeneo haya.
Mimi niseme kwamba nishukuru Mungu kwanza. Lakini la pili, mimi naitwa Meja Ramadhan Mohamed Abdallah kutoka kikosi cha makao makuu. Ni mkuu wa operation kwa kituo cha Amani katika siku yetu ya leo, siku ambayo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 katika funga mwaka. Niseme Jeshi la Kujenga Uchumi miongoni mwa majukumu yake moja ni swala zima la kusimamia usafi. Na tunasema usafi, tuna sisi wenyewe JKU kama JKU tuna kila ikifika siku yetu ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa JKU tunakuwa tunafanya usafi maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Zanzibar. Lakini na hili tumekuja kufanya kujumuika na vikosi vya wenzetu, vikosi vya idara maalum katika kufunga mwaka na kufanya usafi katika mji wetu. Niseme tu katika sehemu ya eneo la Amani, sehemu ambayo tunafanya usafi wa kufyeka pamoja na usafi wa barabara, lakini pia tuko maeneo tofauti ya ndani ya mji wa Zanzibar katika funga mwaka kwa ajili ya kufanya usafi ndani ya maeneo yetu ya mji wa Zanzibar.
Miongoni mwa mambo anayosisitiza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuimarisha usafi katika maeneo yetu ya Zanzibar. Labda unalizungumziaje hili, hususan ukiangalia JKU ni wadau wakubwa katika masuala mazima ya usafi?
Mimi niseme kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kwamba alichokizungumza ni sahihi na katika uhamasishaji wake mwenyewe alionyesha mfano. Wiki mbili nyuma zilizopita aliweza kutembea kuanzia maeneo ya airport, akatembelea maeneo hadi ya Kilimani, akafika hadi Kwarara kuangalia mji wa Zanzibar ukoje. Akakuta baadhi ya mapungufu yamejitokeza, akaweza kuwaita wakurugenzi na wa halmashauri, wakapewa maagizo rasmi ni usafi sasa usimamiwe, tukashana na vikosi vya idara maalum. Hasa kuzingatia hii ni taasisi moja, ni Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, idara maalum, ni taasisi ambayo kubwa sana. Miongoni mwa majukumu yake direct ni kushughulikia mambo ya usafi wa mji. Na kama tulivyozoea nyuma kwa usafi wa mji unaonekana ni mabaraza ya miji tu, lakini hamna hivyo. Kwa wizara husika sasa hivi, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, idara maalum hii, maana kijumla wake ni miongoni mwa majukumu yake moja ni kusimamia usafi. Kwa maana katika mfumo huu nafikiri Mheshimiwa Rais baada ya kuliona sasa ndio akatoa hiyo miongozo kwa hii wizara, miongoni mwa majukumu yake moja tunafanya usafi. Na niseme itakuwa si leo tu, itakuwa ndio miongoni mwa kazi zetu za kawaida. Tukijisikia leo tunafanya usafi ndani ya mji, basi tunafanya usafi. Na hivi ninavyokuambia kwa sio ndani ya mji, hata nje ya mji. Sisi tupo leo ndani ya mji kwa mujibu wa zoni yetu, lakini wenzetu wengine wako wilaya ya kati, wengine wako wilaya ya kusini, wengine wilaya ya kaskazini, wote tumetawanyika katika Zanzibar nzima kwa ufupi.
Usafi ni jukumu la kila mmoja, ambapo Zanzibar yetu ili iwe safi ni lazima tuchukue jitihada za maksudi katika kuimarisha swala hili. Labda unawaambiaje wale wananchi ambao kuwa hawajahamasika na masuala mazima ya usafi?
Niwaambie kwa wananchi sasa hivi tujenge utamaduni wa usafi, kwa sababu usafi kama anavyozungumza mwandishi wa habari ni utamaduni wa binadamu tangu kuumbwa kwake. Kwa maana wananchi lazima wao wahamasike, watunge mkono katika hili. Na nishukuru kwa wananchi baadhi yao tayari wana vikundi mbalimbali vya ushirika, wana vikundi vya usafi, tunawaona wakifanya zile, wana vikundi vya mazoezi kutumia pia usafi. Kwa maana mimi nafikiri baadhi yao tayari wameshafikia pahala pazuri, lakini baadhi yao bado wanahitaji taaluma. Lakini kupita hivyo wananchi tunatakiwa tubadilike sasa kuangalia zile takataka tutupe katika maeneo husika, tuache kutupa tupa katika maeneo ambayo yalikuwa ya wazi, maeneo ya ovyo, ili kwenda kuweka usafi sawa, kuepukana na maradhi tofauti kulingana na mazingira ya mji wetu.
Asante sana. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lilivyoshiriki katika masuala mazima ya usafi, lakini pia tumeweza kuona vikosi mbalimbali pamoja na idara husika, halmashauri pamoja na sehemu nyingine wakifanya usafi katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.
Tuitunze bustani yetu, isije kaonekana kwamba sisi tuna
Maofisa NCO pamoja na askari, itifaki imezingatiwa. Nachukua nafasi hii muhimu na adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliotuwafikisha hapa tukiwa wazima wa afya.
Lakini pili, nimshukuru afande mwenyekiti idara maalum kwa kuweza kuratibu suala hili la usafi. Lakini pia tuelewe kwamba suala hili la usafi ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye ametoa maagizo ya usafi kupitia idara maalum, lakini pia chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi. Nipende kwa niaba ya mwenyekiti wa idara maalum kuwapongeza na kuwashukuru maofisa NCO pamoja na askari kwa kuweza kushiriki vyema katika zoezi hili la usafi. Lakini pia nisisitize kwamba usafi ni kwa upande wa maaskari ni tabia yetu. Kwa hiyo tusirizike na usafi wa maeneo ya mji, lazima tuendeleze usafi katika maeneo yetu mbalimbali, makambini, lakini pia katika familia zetu. Usafi ni afya, kwa hiyo lazima tulisimamie hilo kwa nguvu zetu zote. Leo tumeanza usafi. Usafi huu utakuwa endelevu kwa kadiri ya ratiba zitakazopangwa. Maelekezo mtayapata. Kwa hiyo tuwe tayari kwa hilo. Na sisi ni walinzi, lazima tuwe mbele katika suala la kufata maamuzi na maelekezo ya kamanda mkuu wa idara maalum ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tuendelee na mshikamano, tuendelee na ushirikiano katika mambo haya ya usafi kadiri maelekezo yatakapoendelea kutolewa na viongozi wetu wa juu, lakini pia na mwenyekiti wa idara.